Ile barabara Mkapa Road alitoa pesa Mheshimiwa Mkapa marehemu, ndio ikajengwa, lakini pesa ya mitaro sijui imeenda wapi. Wamejenga barabara, wametuachilia sisi maji yanamwagika mtoni, na mimi nimezaliwa mtoni, maisha yangu sijawahi kuona maji yanajaa. Leo tunazama pale. Sasa tunaomba ile swala lirudishe bungeni, kama alitoa pesa kwenye bunge kwa serikali muungano ikalitoa huku, waje tusawazishie na maji namna ya kwenda, tunateseka pale. Watu wanalala nje pale, maji yakijaa wanatoka nyumbani, msikiti ule barabarani unaingia maji. Mtaa mdogo, lakini hali ni hiyo. Tunaomba ile swala lirudishe bungeni, kama barabara ilitoka pesa muungano, basi watusaidie, waje tufanye usafi mitaro. La pili, nakuja kwenye mazingira. Sisi tunaishi kwenye kisiwa, kisiwa kinaliwa kila siku. Sasa nashangaa, mimi nafanya kazi kwa Bakhresa pale, nashangaa Bakhresa kaweza kufukia pale, wakati mimi mdogo napita pale kwa miguu, nikivuka nacheza na nafanya mazoezi. Pale amekuwa mtu mzima. Tulikuwa leo pamefukiwa, inaingia meli ndani, siliki imeingia pale ndani. Kwa nini tushindwe kurudisha mtoni, tukarudisha mchanga tukapanda minazi? Sisi wenyewe tumetembea kidogo, tumeona pakirudisha pakana minazi na kupanda mitunda mikungu, at least 20 years pata survive. Pamesogezwa angalau japo kiasi cha mita 100 au mita 50, pakipanda miti patatulia kuliko hadi ilivyo sasa hivi. Sasa hivi mvua maji yako ndani ya jumba pale mtoni, karibu na barabara. Sasa ni swala naombeni, mwakilishi yupo, lakini kwenye serikali yetu mwakilishi alifikishe. Kama anataka mawazo na sisi watuone, tutatoa mawazo, kwa sababu nashangaa nchi yetu ya kisiwa chetu kina mainjinia wamesoma, wanalipa pesa nyingi, lakini kubuni, kufikiri namna gani wafanye pale wanashindwa. Sisi tulikuwa tukusema tunao mawazo, kwa nini hawatuiti kwenye vikao? Wafanye makongamano, watuite na sisi tutoe mawazo yetu, na hakika yanafanyika mawazo.
Kwa barabara yote ile wanaotaka kufanya mazoezi sasa wataweza. Na Mheshimiwa Rais ameanza na hilo kwa barabara ya airport. Barabara iliyojengwa airport mpaka hospitali ya Mnazi Mmoja, Dr. Hussein Mwinyi ameelekeza ijengwe sehemu ya wapita kwa miguu ili watu waweze kupita kwa miguu. Kwa mimi natambua na naomba nikuambieni, barabara yetu hii ya Mkapa Road itajengwa njia za wapita kwa miguu na Dr. Hussein Mwinyi na serikali yake. Na fedha hizo tayari tumeshapata mkopo katika serikali yetu kutoka kwa wenzetu kutoka China. Serikali itafanya, tuipeni muda na wawakilishi wako wataisimamia. Hali ya mazingira natambua uwekezaji uliofanywa na baadhi ya wawekezaji umeleta maji sana juu. Jambo zuri, nami kule chini kuna jamaa zangu wengi ambao wanagusa familia. Hata mimi jambo lile huniuma. Mvua likija shughuli. Kwa mimi naomba niwathibitishie, kwa nafasi yangu nitaendelea kuliandikia, lakini mheshimiwa mwakilishi ataendelea kuielekeza serikali kupitia baraza la wawakilishi waje wafanye tathmini ya kimazingira. Yawezekana walifanya tathmini kabla ya kuweka mradi. Leo pana mradi, nini kimetokea baada ya mradi? Kwa tathmini kabla ya mradi inaweza ikasema hali ikawa nafuu, lakini baada ya mradi watu wanaingiliwa na maji majumbani. Sawa, tumewekeza, pamependeza. Wananchi wetu ambao ni maskini, je, hali zao zikoje? Kwa hilo mimi nitaendelea kuliandikia, lakini pia kwa kuwa jambo la kimazingira lina taswira ya kimuungano, nitatafuta namna ya kuielekeza na kuiomba ushauri serikali yetu ije tutafutie suluhu la kimazingira katika jimbo letu. Soko, ikiwa siku tukipata eneo japo la kuweka bati na watu wakafanya biashara, tutashirikiana na halmashauri. Mfuko wangu wa bunge awamu iliyopita nilitoa milioni 25 ndizo tukazitumia tukanunua matanki ya maji. Kila mwaka tunatoa mara moja. Kwa tulinunua matanki ya maji, tukanunua vifaa vya usafi kwa shehia zote, tukajenga daraja na bado nyingine tukatoa za fedha. Sina mashaka Mama Samia atatuongezea jimbo letu katika mfuko wa jimbo unaokuja. Mimi nimesema wazi, nitakuja kuwaambia kama tukipata eneo la kuwezeka bati tukaweza kufanya biashara katika mazingira mazuri, halmashauri wakiwa hawana fedha hizo, mimi nitaelekeza pesa zangu za mfuko wa jimbo wa mbunge zijenge, kama ambavyo tutakuja kushirikiana na mwenzangu kujenga daraja la upande huu.